La Zanzibar ndugu yetu Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu kaka yetu Mizengo Kayanza Pinda, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na Mheshimiwa Saada Mkuya, mawaziri wa fedha wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini nitambue pia uwepo wa mawaziri wengine kutoka serikali zote mbili. Tambue pia uwepo wa Engineer Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi kule Zanzibar, Dr. Natu El-Maamry Mwamba, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, na makatibu wakuu wote mlioko hapa pamoja nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yetu Sauda Msemo, Naibu Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini kwa leo namwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge, tambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma ndugu yetu Jerry Silaa na wabunge ulioambatana nao, ndugu Nehemia Mchechu, msajili wa hazina. Tambue uwepo pia wa Dr. Edwin Mhede, mwenyekiti pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya NMB. Bi Ruth Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Kinitambue pia uwepo wa ndugu Tipa anayetoka kwenye taasisi ya Arise na wafanyakazi wote wa NMB mlioko pamoja nasi hapa. Tambue uwepo wa rais wa TSPF ndugu yetu Anna na wafanyabiashara wote ambao mmeungana nasi hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mabalozi, wawakilishi wa taasisi za kimataifa. Nimemwona Madam Masisi na wenziwe wako hapa. Viongozi wa siasa, naibu katibu mkuu wa CCM na viongozi wote wa siasa mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, wawakilishi wa taasisi za kifedha pamoja na wadau wetu wa maendeleo, wawekezaji wetu wote, ikiwa ni pamoja na kampuni ya Arise BV ambaye nimeshamtambua, maafisa waandamizi wa serikali mliopo nasi, ndugu wanahabari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NMB mmechoka? Naona sauti ziko chini. Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha hapa leo kwa kazi hii maalum ya kuadhimisha miaka 25 ya benki ya NMB, yani Silver Jubilee, ambayo inaambatana na kupokea gawio kwa serikali. Vile vile na ushukuru uongozi wa NMB chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Dr. Edwin Mhede na afisa mtendaji mkuu Bi Ruth Zaipuna kwa kunipa heshima kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu sana. Na sikuweza kukataa kwa sababu najua na kuja kupokea, akasema waziri wa fedha, fedha ndefu kwa ajili ya serikali. Ndugu zangu, tukio la leo lina umuhimu wa kipekee katika historia ya benki ya NMB, sekta ya kibenki kwa ujumla, na katika jitihada za serikali za kujenga uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea. Mimi mwenyewe, makamu wa rais na waziri mkuu, tunapongeza sana benki ya NMB. Tunapongeza bodi ya wakurugenzi, management na wafanyakazi wote. Nataka niseme mawili. Iliposimamishwa bodi, niliona kuna wanawake watatu. Hebu bodi isimame tena. Bodi ya NMB isimame tena. Hamna wanawake bodi. Management. Hapa ndo niliona wanawake angalau wawili watatu.
Lakini ukiongeza na mtendaji mkuu mambo yanakwenda. Kuna research kaini. Kuna research inasema taasisi inayokuwa na management inayoanza na wanawake watatu, hiyo taasisi inafanya vizuri. Na ni research iliyofanywa Tanzania kuhusu mashirika ya umma. Kwa hiyo hii bodi inafanya vizuri kwa sababu management ina wanawake, mtendaji mkuu mwanamke, ingawa bodi wanaume watupu. Na ni message yangu hiyo kwamba next bodi ikizunguka basi tuwemo. Lakini mpongeze sana mwenyekiti. Kwa mara nyingine amethibitisha umahiri wa utendaji. Nilikutana na mwenyekiti wiki hii tunayomalizia kuhusu shirika lake analoliongoza lile la DART la usafiri wa haraka Dar es Salaam. Na nikaona mageuzi ambayo ameyafanya kule na mipango yake ya baadaye kuendelea kujenga na kujenga lile shirika la DART. Nikampongeza kwa kazi ile kwa sababu alipokwenda nilimwambia nenda kathibitishe umahiri wako. Sasa juzi amekuja kunithibitishia umahiri wake, lakini na leo amethibitisha umahiri wake. Mmesema hapa kwamba hii benki, na amesema mwenyewe, itabakia kwenye sekta ya fedha. Sasa juzi nilimwambia hili shirika likifa ufe nalo, nisikuone. Kwa hiyo na leo nampa message hiyo hiyo, hii benki ikifa ufe nayo. Ndugu zangu, hatuwezi kuwa na taifa linalojitegemea kama wananchi wake ni tegemezi. Kwa maana hiyo basi, kujenga msingi wa taifa linalojitegemea hutokana na uwezeshaji wa wananchi moja mmoja au katika vikundi vyao, lakini hususan wajasiriamali wadogo na wakati, jambo ambalo NMB mmejitahidi sana kulifanya kwa nafasi yenu. Hongereni sana. Tunaadhimisha miaka 25 ya safari ndefu, lakini safari ya mafanikio ya benki ya NMB, ikiwa ni benki kiongozi nchini katika kutengeneza faida. Na sasa imeiweka nchi yetu kwenye ramani ya kimataifa kwa kuwa ni benki ya tatu kwa faida katika sekta ya kibenki ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna nchi saba sasa hivi. Saba sasa hivi. Na nchi zote zina mabenki yanayofanya kazi tofauti tofauti. Sasa benki yetu hii ni ya tatu ndani ya jumuiya. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa nchi yetu. Hali kadhalika imekuwa benki ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara na hati fungani maalumu inayomlenga mwanamke maarufu kama hati au Jasiri Gender Bond. Hiyo ndio imetupa sifa kabisa kabisa kabisa. Ninawashukuru kwa kuja na wazo hili. Ni wazo zuri ambalo linaibeba safari yangu ya uchampioni kwenye suala la Generation Equality. Nimekuwa balozi wa Generation Equality wa ulimwengu toka nimeingia kuwa rais, nadhani na mwaka mmoja na miezi kadhaa, 8 au 7. Safari yangu inakwenda vizuri. Mfano wangu ni nchi yangu, jinsi tunavyoenda na gender equality. Kwa hiyo hii inakwenda kunibeba vizuri na utakuwa ndio mfano wangu mzuri sana whenever ninapokwenda kwenye mikutano ya Generation Equality. Kwa hiyo huu ndio mfano wangu mzuri kati ya mifano mizuri. Nimearifiwa kuwa kupitia hati fungani hii benki iliweza kukusanya zaidi ya bilioni 74 zilizoelekezwa kwenye biashara zinazoongozwa na wanawake. Hivyo mmechangia katika kumuinua mwanamke kiuchumi pamoja au sambamba na malengo ya maendeleo endelevu nambari 5 na nambari 10. Aidha, nimejulishwa kuwa hati fungani hii imetambuliwa kimataifa kama nilivyosema kuwa ni hati bora kwa mwaka 2022. Hongereni sana.
Nchi yetu imekuwa platinum winner of the Sustainable Bond of the Year 2022. Hii bond kweli inakwenda kuwa sustainable. Zaidi ya yote, NMB imekuwa mkipanga mikakati yenu kwa kuzingatia vipaumbele vya serikali. Na kama mnavyofahamu, serikali imeelekeza nguvu kubwa sana kwenye sekta ya kilimo, hususan kwa kushirikisha vijana. Yaani tumekuja na mradi wa Building Better Tomorrow, na huu ni purely mradi wa vijana. Sasa kwa kuzingatia kipaumbele hicho, mmetenga zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo na mnyororo wake wote wa thamani wa sekta hiyo, tena kwa riba isiyozidi 10%. Hongereni sana. Lakini hapa pia nataka niwape pongezi Benki Kuu ya Tanzania kwa kutenga trilioni 1 ambayo inatoka kwa mabenki ili nao waweze kukopesha. Nawapongeza kwamba mmeamua kushusha riba yenu kwa mabenki ili mabenki nao wakopeshe na wafanye faida katika pesa hiyo hiyo. Nawapongeza sana na tunawashukuru sana. Kwa hatua hii iliyofikiwa, NMB itatoa mchango mkubwa sana katika kuyafikia mapinduzi ya kilimo na kuwakwamua Watanzania walio wengi kutoka katika umaskini. Pamoja na hilo, NMB imesaidia miradi yetu ya kimkakati. Wenyewe hawakulisema, lakini makamu wa rais alipokuwa akitoa salamu zake amelisema. Wametupa guarantee facility ya shilingi bilioni 250 na imetusaidia kuwekeza kwenye ujenzi wa reli yetu ya SGR. Na ni matumaini yangu kwamba taendelea kutoa guarantee facility pale haja za kitaifa zinapotokea. Vile vile tunasherehekea miaka 25 ya benki hii ikiwa mstari wa mbele katika kufanikisha upatikanaji wa huduma za kibenki kwa Watanzania wengi zaidi. Pale waziri wa fedha aliposema akiwa jimboni, anawaambia watu wake jimboni tukutane benki, wanakwenda NMB. Nadhani kwa muda mrefu ndio benki pekee iliyoko kule Iramba kule kwa Mwigulu, Singida kule ndani, na hakukuwa na choice nyingine. Kwa hiyo nadhani mabenki mengine sasa muende mkapeleke huduma huko kwa wananchi, ili wabunge wanaposema tukutane benki, wananchi waulize benki ipi. Mtendaji mkuu wa benki ameeleza hapa kwamba ina matawi 228 yaliyosambaa katika wilaya zote nchini na wakala zaidi ya 20,000. Zaidi ya hapo, benki imeongeza idadi ya akaunti za wateja kufikia milioni 6 kutoka 600,000 za mwaka 1997 ambazo wameanza nazo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, huduma zinazotolewa na NMB zimeifanya benki hii kuwa mfano wa kuigwa katika kuimarisha ushirika kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kama ilivyoelezwa hapa, serikali inamiliki asilimia 31.8 ya hisa na asilimia 69.2 zilizosalia zinamilikiwa na wadau kutoka sekta binafsi. Hivyo gawio la shilingi bilioni 45 ambalo nitalipokea leo linatokana na hisa za serikali. Na kama ilivyosema vizuri msajili wa hazina kwamba ilikuwa tupate kubwa zaidi, lakini tukasema kiasi hiki acha kibakie huko benki kiendelee kufanya biashara na kitoe huduma kwa katika sekta nyingine au kiwahudumie wananchi. Sasa hii ni faida iliyopatikana kutokana na mambo makubwa yaliyofanywa ndani ya mwaka mzima wa 2020-2022 na faida yake kuonekana mwaka huu, na kama ilivyoelezwa hapa kwamba faida ilikuwa ni zaidi ya bilioni 429. Hongereni sana. Hali hii imewezesha benki kutoa gawio kubwa zaidi kwa wanahisa katika historia ya NMB. Mwaka jana kama mlivyoona, serikali ilipokea bilioni 30 point ngapi? 6.6, lakini imekuwa mpaka bilioni 45. Sasa hivyo hivyo ndivyo zinavyokuwa magawio yote ya wanahisa wengine.
Lakini nadhani pia ndizo zinapokuwa yale CSR kwa jamii na yenyewe pia inakuwa. Kwa sababu mwaka jana CSR ilikuwa ndogo kidogo, naona figa yake ninayo, ilikuwa nadhani 2.9 bilioni. Ndio? Mwaka huu mnakwenda mpaka 6.2 bilioni kwa yale manamba yaliyotajwa pale. Hongereni sana. Lakini wapongeze pia Rais kwa kupokea gawio la mabilioni mengi kwa share yao ya asilimia 34.9. Wamepokea nyingi zaidi kuliko sisi. Hongereni sana. Lakini mbali na magawio hayo, ameeleza afisa mtendaji mkuu kwamba mchango wa kodi kwa serikali ulikuwa ni shilingi bilioni 383. Ndani yake kuna kodi ya ujuzi SDL, kuna VAT, lakini pia kuna kodi ya mapato na vijikodi vingine vidogo vidogo. Tunawashukuru sana na TRA itakuwa imefurahi mno kupokea kodi hizi. Natambua pia mchango mkubwa wa NMB katika kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha huduma za jamii. Hapa ndo pale kwenye 2.9 ya mwaka jana na mwaka huu ni 6.2 kwa jamii. Tunatambua mmefanya kazi na sisi BRT, lakini nipongeze hatua kubwa mliochukua kwenda kukarabati wodi ya wazazi pale Muhimbili. Na nadhani hamkuishia tu kwenye kukarabati, lakini pia provision ya vifaa tiba ndani ya wodi ile kuhudumia wakina mama na watoto wanaokwenda kuzaliwa pale. Na hii niseme mnajijengea wenyewe, kwa sababu nimeona wanawake wengi wako ndani ya benki hii, na wengi mbali watakaokwenda sekta binafsi, wengine watakwenda pale wakahudumie vilivyo. Lakini yakishindikana huko sekta binafsi, tunakimbilia Muhimbili. Kwa hiyo endeleeni kufanya hivyo. Pongezi nyingine ni pale mlipofanya kazi na SMZ, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kujenga mifumo itakayosaidia utendaji kwenye serikali, lakini pia mifumo itakayosaidia kwenye ukusanyaji wa fedha ndani ya SMZ. Nipongeze kwa magawio mliojipanga mwaka huu katika sekta mbalimbali, na kwamba kati ya hizo shilingi bilioni 2.5 zimepangwa kwa ajili ya shule maalum kwa mkoa nitakaochagua, nitazitolea maelekezo. Asanteni sana. Ndugu zangu, nimetaarifiwa kwamba mwaka jana 2022 benki ya NMB ilitoa kiasi cha hizi ndio sasa zile figures za CSR ambazo tayari zimeelezwa vizuri. Kwa kweli niseme kwa mafanikio haya nastahiki pongezi kubwa, lakini pia mna haki ya kusherehekea miaka 25. Nilikuwa nazungumza na mtendaji mkuu, namuuliza hivi leo unafungua sherehe nafunga? Akanambia leo unazifunga mama. Tulianza kusherehekea mwaka jana, kwa mwaka mzima si tunasherehekea. Lakini kusherehekea kwetu hatukula sana wala kucheza ngoma. Tumeongeza bidii ya kazi ndani ya benki. Hongereni sana. Na ndio maana tunayaona hivi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama alivyosema msajili wa hazina, serikali tumeamua kufanya tathmini ya utendaji wa mashirika yote ya umma na yale ambayo serikali ina hisa kubwa. Lengo la tathmini hiyo ni kubaini mashirika yasiyo na faida ambayo yameshindwa kujiendesha na yanaitia serikali hasara. Msajili wa hazina amefanya tathmini ya awali, ameniletea ripoti, nimemwambia nenda kafanye tathmini ya pili. Kwa hiyo wale mnaoshika mashirika hapa, TFS na kuona, De Santos na kuona, kajitazame vizuri ndani ya shirika lako. Pamoja na kwamba misitu ni wewe peke yako, lakini hebu kajitizame vizuri. Na wale wote mnaoshika mashirika hapa, nendeni kajitazameni vizuri. Hii haina kurudi nyuma. Kuna utakayoyafuta, Kuna tutakayoyasaidia, kuna tutakayoipa miongozo jinsi ya kujiendesha ili wote mfanye faida. Serikali imeunda mashirika haya ili yasaidie kugenerate fedha zitakazosaidia kubeba mzigo wa serikali, na si mashirika kula serikalini bila kurudisha faida, ambayo mengi yako ya aina hiyo. Kwa hiyo msajili vaa njuga, nimekupa baraka zote, nasubiri taarifa ya mwisho ya mashirika gani yanabaki, gani yanaondoka na gani yasaidiwe vipi kufanya biashara. Na siku tutakapoyatangaza, wale ambao tutatoa fedha mfukoni kuyapa na kuyasaidia, nitawaambia kama nilivyomwambia Muhede kwamba haya mashirika yakifa wafe nayo. Sitaki kusikia shirika linazorota, meneja anapiga suti nzuri anatamba mitaani. Hatutaenda pamoja, tutashikana ukosi nadhani. Nizungumze pia na wananchi na hasa wajasiriamali na wakulima ambao wanahudumiwa vyema na benki hii, na kwamba wanapata mikopo kama tulivyoona, wanapata mikopo bila kuwa na dhamana. Niwaambie wameaminiwa na wajiaminishe. Wanapochukua mikopo isiyo dhamana kwa mtandao, wakumbuke vile vile kurudisha bila kusimamiwa hivyo hivyo kwa mtandao kama walivyochukua mikopo. Kwa hiyo niwaombe sana, hii ni benki ambayo imefanya kazi nzuri sana, tusiende kuiua, tusiende kuiangusha. Sasa wakati nikielekea kuhitimisha, nitoe pongezi nyingi kwa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Benki Kuu kwa kusimamia vyema sekta ya kibenki. Lakini nitoe wito kwa msajili wa hazina tena kuendelea kuyasimamia mashirika yetu. Tunataka mashirika yote ya umma na yale ambayo serikali ina hisa kubwa kuhakikisha yanajiendesha kwa ufanisi, tija na ushindani ili aweze kuendelea kuwepo. Na baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya miaka 25 ya benki NMB ambayo yameadhimishwa kwa mwaka mzima, na hapa sisemi kwamba ile juhudi mlofanya mwaka mzima mkaipunguze, hapana, mkaizidishe, kwa sababu mmesema mnataka kuvunja tena rekodi, si ndio? Kwa hiyo mkaizidishe. Kwa hiyo sasa nitamke kwamba maadhimisho yamefungwa rasmi. Twendeni tukachape kazi.
Makofi mengi sana yapigwe.
Nawashukuru band. Nimuombe Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu, tushuhudie miaka 25 mengine ya benki hii ikiwa na ufanisi mkubwa sana.
Amina. Amina.
Asanteni kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari kufanya ufungaji, lakini pia kupokea.